Upigi dufu, uimbi kaswida, umekaa tu hapo. Unakosa mpaka nafasi ya kukaa. Tunakwambia uelewe maana. Mbona unakuwa ni mbishi? Yaani mbishi sana. Yaani haimbi kaswida. Hapigi dufu. Mpishe kwanza apige dufu mara moja. Huyu sio mbishi alikuwa anasimama. Aisogea basi hata pale pembeni.
Sasa hivi hata kuruka ni tahadhari ya balaa. Huko mtambo. Tumesema hapa watu jamani, hivi ambao wanarekodi wanaweza kaenda tumesema simameni kule kule, alafu
Nafasi yako. Wachieni hawa pige mara.
Na huko hawaoni. Simameni mbali au nende upande wa kule.
Kikaa pale pembeni jamani. Mbona uelewi? Sasa nifanye nini?
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, historical we all know is that the first prophet known as Adam alayhi salatu wasalam was given a knowledge of knowing all the names. Likewise, our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam was being ordered by Allah subhanahu wa ta'ala to read as his first promotion. We know that education is not the learning of facts, but the training of the man for things. So, I persuade all the parents to bring their children to our Madrasa Tahdhib school. I persuade all the parents to bring their children to our school so that their thinking capacity to Allah subhanahu wa ta'ala was being upgraded. Sallu ala Nabi.
Yes.
Basi wamesikia.
طيب.
Basi.
Twende shekhe, bado. Jamani, bado.
Unaweka simu. Mimi kwa sipoti. Aye sawa Allah.
يا من له الأخلاق ما تهوى الأولى، يا من له الأخلاق ما تهوى.